Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Nchi ya Marekani imemfungulia mashtaka kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar na watu wengine kadhaa mashuhuri katika kundi hilo la Palestine kuhusiana na shambulio baya lililofanywa na Israel mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Wizara ya Sheria imesema inawafungulia mashtaka wanachama sita wa Hamas kwa tuhuma saba ikiwemo mauaji ya raia wa Marekani, kula njama za kufadhili ugaidi na matumizi ya silaha za maangamizi makubwa. Malalamiko hayo ya jinai yanahusu miongo kadhaa ya madai ya mashambulizi ya Hamas pamoja na shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israel karibu mwaka mmoja uliopita. Ni hatua ya kwanza kwa vyombo vya sheria vya Marekani kuwawajibisha viongozi wa shambulio la Oktoba 7, ingawa watatu kati ya wale waliotajwa kwenye hati ya mashtaka wamekwisha kufa na Sinwar anaaminika kujificha kwenye vichuguu mahali fulani huko Gaza. Katika taarifa yake ya video siku ya Jumanne, Bwana Garland alisema washtakiwa walihusika na kufadhili na kuongoza kampeni ya miongo kadhaa ya mauaji ya raia wa Marekani na kuhatarisha usalama wa Marekani. Kundi hilo pia liliongoza juhudi za Hamas kuliangamiza taifa la Israeli na kuwaua raia ili kuunga mkono lengo hilo. Alibainisha shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israeli na Hamas ambapo kundi hilo liliua familia nzima katika mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu mauaji ya Holocaust. Waliuawa wazee na kuwaua watoto wadogo. Walitekeleza unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake, ikiwa ni pamoja na ubakaji na utekaji. Aliongeza kuwa wakati wa shambulio hilo, kundi hilo liliwaua zaidi ya watu 1200 na lilifanya mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu mauaji ya Holocaust. Viongozi wengine wa Hamas walioshtakiwa ni pamoja na kiongozi wa zamani Ismail Haniyeh, Marwan Issa, naibu kiongozi wa mrengo wa kivita wa shirika hilo, Khalid Mashal ambaye anaongoza kundi la nje ya Gaza na Ukingo wa Magharibi, pamoja na Mohamed Deif na Ali Baraka. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News.